Simba tupo hapo kwa Mkapa na namuona hapa kijana ambaye yeye ameweka bendera ya Tanzania. Mambo?
Poa poa.
Kumbe ni shabiki wa Yanga.
Mimi chizi Yanga kabisa kindakindaki.
Chizi Yanga wamekuja kwenye mchezo ambao watani wako wa jadi wanacheza. Kipi hasa kimekuvutia mpaka leo kaamua kuja Taifa?
Mimi kilichonivutia mpaka nakuja hapa ni baada ya kuona Ahmed Ally na Ally Kamwe wanakuwa pamoja katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo na mimi nikaamua niwe mzalendo katika kuja kuisupport na nili mechi za Simba niwe nakuja. Yani ndio hicho tu kilichonishawishi, baada mpira sio uadui.
Kwa performance ya Simba leo umeionaje?
Performance ya Simba kwa kweli mimi kama mshabiki ambaye napenda kuona soka safi, boli linatembea, mimi sijavutiwa na mpira. Mimi nachowapongeza Simba, wanajua kudili nje ya uwanja. Hicho tu nacho nawapongeza. Wanajua kudili nje ya uwanja, nje ya uwanja wako vizuri.
Okay, labda ni nani ambaye amekuvutia zaidi katika mchezo wa leo?
Aliyenivutia leo ni Debora, ndo amenivutia katika mchezo wa leo, amenivutia sana. Lakini Simba bado iendelee kujitafuta bado. Naamini watafanikiwa baada ya miaka miwili mbele watakuwa vizuri. Lakini Simba saa hizi bado inatakiwa waendelee kujitafuta.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Niko na mdau mwingine hapa amesimama kweli kweli. Mambo?
Bwana poa, inakuwa alhamdulillah.
Uko poa? E bwana, leo mmeshinda magoli 3-1, mmewatoa Waarabu. Unajisikiaje kwanza?
Bwana, kwanza ni furaha kubwa sana. Mwarabu amechezeshwa kindumbwe ndumbwe. Tulimwambia kwamba lazima akae, na kweli kwa Mkapa atoki mtu. Hii ndio Simba, this is Simba. Ubaya ubwela.
Okay, na kuna mashabiki wa Simba wanasema kwamba bado Simba inajitafuta. Kwa performance ya leo, ni kweli Simba bado inajitafuta?
Kwa namna mpira ulivyochezwa leo, mimi nasema hii ndio fainali. Kwa namna mpira ulivyochezwa leo, hii ni fainali.
Nani ambaye amekukosha zaidi?
Leo kwa kweli wachezaji wengi ikiwemo mmoja wapo Bwana Mavambo na Ateba wamecheza mpira mkubwa sana.
Shukrani sana.
Bwana nashukuru.
Okay, huyo ni shabiki wa Simba ambapo yeye amefurahishwa na Ateba lakini pia Mavambo. Mashabiki bado wanazidi kutoka kwa Mkapa, lakini wengi wana furaha na kufurahia ushindi ambao leo hii Simba wameupata. Na leo wamefuzu kuelekea kombe la shirikisho barani Afrika. Mama, habari?
Mzuri.
Uko poa?
Niko poa sana.
Unajisikiaje kwa ushindi wa leo?
Furaha sana, ubaya ubwela.
Asante sana. Ubaya ubwela, kauli mbiu iko pale pale. Mambo?
Poa dada, kwema?
Uko poa?
Mimi niko poa vibaya mno.
Ubaya ubaya.
Ubwela! Ubwela!
Okay.
Umesikia? Mchezaji wao kacheza kwetu Kagoma. Kagoma ndo kaenda kuwapelekea ubaya.
Okay, sawa. Leo mmefuzu kwenda katika group stage.
Yeah.
Wewe kama shabiki wa Simba unajisikiaje au una lipi la kuzungumza?
Nilichotaka mimi kwa Mo akifanye ndo hiki, na uongozi ndio umefanya kitu sahihi. Watuletee watu, wale ndo watu. Simba mpya dada ndo hii hapa hii. Unaangalia bila stress mpaka dakika 80 tunafunga.
Anatoka mtu anaingia mtu. Yaani sasa hivi hamna mambo mengi.
Anatoka mtu anaingia mtu. Yaani sasa hamna mambo mengi. Cheza mpira chini, hakuna butubutu.
Makundi na mpanzu, makundi na mpanzu.
Mtu hakuna butu. Huyu hapa.
Okay, sawa. Okay, sawa. Namuona shabiki wa Simba wa Yanga sasa hapa amekuja. Mambo?
Poa, kwema.
Kwema. Wewe ni shabiki wa Yanga lakini umekuja leo kwenye jambo la Simba. Ubaya ubwela.
Hapana, sio kwa jambo la Simba, nimekuja kwa kimataifa zaidi.
Okay.
Kwa sababu hili ni jambo la taifa. Ni tupo kimataifa. Umeshanielewa? Kwa hiyo kiujumla niwapongeze sana watani, wamejitahidi na Mwenyezi Mungu alikuwa mbele yao pia, alisimama na wenyewe pamoja na kiukweli wamejitahidi. Niseme mmejitahidi. Hapana, mmejitahidi.
Okay.
Hayo tena ni majaliwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi binadamu tunaweza tukapanga, lakini Mwenyezi Mungu anaweza akalipangua.
Okay, sawa. Labda unamzungumziaje mgeni rasmi Yusuf Kagoma leo?
Hapana, siwezi kumzungumzia Yusuf Kagoma kwa sababu
Okay, labda nani ambaye amekukosha leo?
hapana, siwezi kuuma. Ambaye amenikosha leo ni wa kila mchezaji, kwa sababu wamejitahidi. Siwezi kumtaja mchezaji mmoja kwa sababu wachezaji wote, hapana, wachezaji wote wameshirikiana pamoja na ndio maana ushindi mmeupata. Siwezi kumzungumzia Kagoma peke yake kwa sababu wachezaji uwanjani walikuwa 11. Umeshanielewa? Nikisema nimzungumzia Kagoma peke yake nitawakosea heshima wachezaji wengine. Umeshanielewa? Yaani kiujumla niwapongeze tu watani. Yaliyopita yamepita, tugange yajayo. Umeshanielewa?
Okay, sawa. Unasema Ateba ni?
Ateba ni Benzema mtupu.
Okay, Fuzu kwenda kunako hatua ya makundi katika kombe la shirikisho.
Na sio minyonge.
Unajisikiaje kama shabiki wa Simba?
Bana, hii bana, hii ni historia. Na ili kombe tunaenda kuliandika kwa mara ya kwanza. Tumeshafika fainali moja. Msimu huu tunahakikishia ili kombe iwalo na liwe liko pale Mnyamani.
Okay, ubaya ubwela.
Ubaya bwela mitano tena.
Haina. Okay, sawa. Huyo ni shabiki wa Simba. Kiukweli Taifa kumechangamka na mashabiki wa Simba wana furaha kweli kweli. Na habari yako?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Saidi.
Saidi, unatokea wapi?
Ni shabiki wa tawi wa Wekundu wa Feri.
Okay, unajisikiaje mara baada ya leo kutoka hapa Taifa na ushindi wa magoli 3-1?
I feel happy sana, nasikia furaha sana. Ni katika kitu ambacho tulikitarajia. Nguvu kubwa tuliopambana nje ya uwanja, ndani ya uwanja, wachezaji wamejituma, Mwalimu Fadlu katumia mbinu zake zote, matokeo yamepatikana. Na iona Simba ikifika finali.
Okay, shukran sana.
Asante sana.
Okay, bado tuko Taifa. Okay, habari yako?
Safi kabisa. Mimi ni mwananchi leo, lakini nimekuja kuangalia mchezo wa mpira, mchezo mzuri kabisa unaopendwa. Tumeona leo watani wameucheza mpira.
Mwananchi unaitwa nani?
Naitwa Comrade Ali Mafuta Pacome wa Mchongo. Ukiona Pacome wa Mchongo leo nimevaa kidogo kitaifa taifa. Tunaamini leo kwamba ndugu zetu watani walikuja kuliwakilisha taifa. Kwa hiyo ule ubaya ubwege hakuna, wala udugu umara sasa hivi hakuna. Tumekuja kuliwakilisha taifa. Tumeona mchezo mzuri wa mpira wa mguu ambao Manara TV na nyewe mmeuona, kama anavyosemaga ndugu yangu Haji Manara kwamba mpira ni mchezo mzuri ambao unatufurahisha watu wengi. Na sisi wapenzi wa mpira tumeona leo mchezo mzuri. Tumemuona Kibu Dennis kautendea haki mpira, lakini vile vile tumemuona Ateba pia kautendea haki mpira, lakini vile vile nani mwingine amefunga yule nani?
Nani barua?
Barua naye kautendea haki mpira. Katika mchezo ambao unacheza watu 22 wanagombania mali, tumeona leo na tumewatoa knockout wa ndugu zetu wa Al Ahli Tripoli wa Libya. Sasa tunahakika kwamba timu yetu ya Yanga jana imetia mzigo wa kutosha, milioni 30 na ngapi zile pale? Ni milioni 30. Lakini hapa leo tumeona ndugu zetu wamechukua milioni 15. Kwa hiyo timu zote zinakwenda, timu zote zinaingia kwenye hatua za makundi. Kwetu sisi tunasema kwamba tumeupiga mwingi. Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ameupiga mwingi sana. Niko na ndugu yangu ana mashairi huyo hapa.
Mimi mwana Simba kama kawaida yangu.
Wewe mwana Simba? Mwana mashairi.
Naitwa Kudra Mshairi. Ya kabisa naitwa Kudra Mshairi.
Tupe mashairi, tupe mashairi.
Leo na furaha, leo na furaha. Labda tu niseme tumepiga pira mkongoto, bakora zimesikika. Si walikuja na moto Tripoli wa Afrika. Simba tukazima moto magoli wakapigika. Simba hii ni hatari kama shoti ya umeme. Simba hii ni hatari kama shoti ya umeme.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Kudra Mshairi.
Unajisikiaje mara baada ya leo kushinda? Unajisikiaje mara baada ya kushinda?
Leo najisikia vizuri sana kwa sababu leo tumeshinda. Unajua Simba sasa imebadilika. Simba imebadilika sana kwa sababu nafurahi sana leo tumeshinda na tumeshafuzu, hatimaye tunaingia kwenye makundi kama wenzetu waliotangulia Dar es Salaam Young Africans baada ya kushinda jana wakaingia katika makundi. Lakini leo cha kufurahi sana tumeshinda goli 3-1.
Okay, shukran sana mwana mashairi.
Asante sana, asante sana.
Okay, bado tupo kwa Mkapa na kiukweli kabisa mambo yanazidi kubamba kweli kweli hapa. Okay, sawa, lakini pia bado niko mashabiki ni wengi kweli kweli na bado tunazidi kuzungumza nao. Okay, sawa. Hii ni Manara TV, endelea kuwa nasi.